Habari, karibu kwenye chaneli yangu. Kwa majina naitwa Mary, karibu sana. Kama ni mgeni na kukaribisha, na kama ni mwenyeji umerudi tena kuangalia video zangu na kushukuru sana. Kama hujasubscribe naomba ufanye hivyo. Pia uache comment yako na unisaidie kushare kwa ajili ya chaneli yangu kukua. Asante. Leo nataka kuongelea kuhusiana na chronic cycles, na kwa Kiswahili ni mizunguko mirefu au mduara mrefu. Nimependa kuongelea hiyo ili nikufafanulie kwa sababu nimeona watu wengi sana tunateseka hapo kwenye hizo cycles. Na hiyo miduara au hiyo mizunguko ambayo tunazunguka iko kwenye maisha yetu kwa maana kabisa, kwa ajili ya kutuhamisha kutoka stage moja kwenda stage nyingine. Lakini watu tumekuwa tunachelewa sana maana hatuielewi. Yaani hatuelewi ni kwa nini tunazunguka, hatuelewi ni kwa nini tunachelewa kwenye hiyo mizunguko. Lakini leo usijali, niko hapa kwa ajili ya kufafanulia. Na leo nataka kuongelea sana hizo cycles kwamba zinatusaidiaje. Hiyo mizunguko ambayo tumekuwa tunazunguka muda mrefu na tumekuwa tunajiuliza maswali mengi, zipo kwa ajili ya ukuaji wetu, kutukuza sisi binafsi, kama vile tunavyoenda darasa la kwanza, la pili, la tatu, sekondari, chuo, vitu kama hivyo. Na hiyo iliwekwa kabisa kama kipimo cha mwanadamu kwenye maisha yake ili kumsaidia kutoka stage moja kwenda nyingine, kutoka kukua kwa wewe binafsi. Na leo nataka kuiongelea sana kwa upande wa mahusiano kwenye relationships, kwa sababu hakuna mwanadamu bila mahusiano. Nataka kuiongelea kwenye upande wa marafiki na kwenye upande wa mahusiano ya mke na mume, mahusiano ya girlfriend na boyfriend, kwa ajili ya watu kuelewa. Yeah, hizo chronic cycles zipo. Mara nyingi tunakutana na watu kama marafiki, tunakutana na watu kwenye mahusiano. Lakini utagunduaje kwamba haya mahusiano ni chronic, yaani niko hapa kuzunguka muda mrefu? Kwa sababu hizo, kwanza tuelewe hizo chronic cycles, kama usipogundua alafu ukafanya bidii kushinda kile ambacho unafundishwa kwenye hiyo cycle, utachelewa. Mara nyingi unachelewa, unabaki pale pale na kuondoka kwenda stage nyingine ni ngumu sana kwa wewe kuhama bila kugundua kwamba ni wapi ninakoseaga au ni wapi ninafanya vizuri au ni nini halisi niko hapa kwa sababu gani, yaani ni nini halisi ninachopaswa kujifunza kwenye hii cycle ambayo nimekutana nayo ili niweze kushinda niende kwenye stage nyingine. Sasa basi, unaweza ukakuta umeingia kwenye mahusiano labda na rafiki let's say, au kwenye mahusiano labda na mwanaume na mwanamke. Lakini unakuta kwenye yale mahusiano kuna vitu ambavyo vinafanyika hauvipendi. Aidha unafanyiwa wewe au wewe unamfanyia mtu na yule mwenzako hafurahii au wewe hufurahii. Lakini unakuta unazunguka hapo tu, labda mtu unapigwa au labda mtu unanyanyasika au hupendi vitu fulani kwa mwenzio. Lakini ni tabia ambazo labda unakuwa unaongea na mtu, unamwambia mimi kitu hichi na hichi na hichi huwa sipendi, au unavyonifanyia hivi na hivi na hivi sipendi, lakini yule mtu haonyeshi bidii yoyote ya kutaka kuacha au haonyeshi yani hata ile interest kwamba basi jamani, kwa sababu mwenzangu ameniambia na niko naye kwenye mahusiano labda ya ndoa au mahusiano ya girlfriend na boyfriend au mahusiano ya urafiki, nijitahidi basi niache hichi kitu. Unakuta kabisa huyo mtu hayuko tayari kuacha kile kitu, yani anaendelea kufanya na yuko comfortable. Na pia unakuta wewe labda unakuwa unatoa zaidi, yani kwenye mahusiano si unajua ni iko ile give and take, yani unatakiwa utoe kitu fulani na yeye akupe kitu fulani. Yani kama ni mahusiano unampenda mtu na yeye akupende. Lakini kwenye hizo chronic cycles mara nyingi unakuta ni upande mmoja, yani unakuta wewe ndio unapenda zaidi, wewe ndio unajaribu zaidi kumrekebisha mtu, lakini yeye hakupi chochote. Yani unakuta mtu amekaa tu pale anafanya anavyotaka, anaenda anavyotaka. Hiyo ni indicator mara, yani ni indicator inayokuonyesha kabisa kwamba hapa niko kwenye chronic cycle. Sasa unachotakiwa kugundua kwamba hii chronic cycle inanifundisha nini? Kwa sababu watu tunapenda yani unakuta unampa mtu Urafiki, yani unampa kwa moyo wako wote, au uko kwenye mahusiano unatoa moyo wako wote kwenye yale mahusiano, lakini wewe upokei kile ambacho unakitoa. Sasa saa zingine unakuta uko pale unafundishwa kwamba ujipende kwanza wewe binafsi, kwa sababu sehemu ambayo hauko comfortable kwenye mahusiano yoyote, sio jukumu lako wewe kukaa pale na kuvumilia. Hapana, unapaswa ujipende wewe, yani ujichague wewe kwanza. Kama nimetoa kila kitu nilichonacho, nimekupa kila kitu nilichonacho kwenye hayo mahusiano, lakini wewe hurudishi chochote kwangu, natakiwa nikae chini nijifunze kwamba ni kwa nini imekuwa hivi. Kwa hiyo ule upendo nitautoa kule nijirudishie mimi mwenyewe. Lakini ukiendelea kumpa yule mtu, ukiendelea kumpa na kumpa, mara nyingi unakuta wewe unakuwa uko, yani unakuwa kama makapi, yani unakuwa uko empty. Alafu unaanza kuchanganyikiwa na unakuwa wewe ndio unaumia zaidi, labda niseme hivyo. Kwa hiyo unakuta kwenye cycles kama hizo ni lazima ugundue ule, ukishagundua sasa ule upendo unaompa unatakiwa ujirudishie wewe, ujipende wewe, ujipe wewe, ili kumsaidia yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano agundue kwamba hichi nilichokuwa ninafanya kwa huyu mtu sio kizuri, yeye ndo ataamua. Lakini ukiona kwamba umeacha kumpa vile vitu au umejitenga na bado hajagundua kwamba huyu mtu alikuwa ni wa muhimu, au vile vitu ambavyo alikuwa ananipa kwamba ninavimisi au vilikuwa vinanisaidia kwa namna moja au nyingine, unajua kabisa ile ni cycle ambayo ulikuwa unatakiwa, ilikuja tu kukufundisha ile self love, au ilikuja tu ili kukufundisha kwamba usiwe unatoa zaidi ya kile ambacho unapokea. Kwa hiyo ukishagundua hivyo, unakata ile connection, unaendelea na maisha yako mengine, iwe ni kwenye urafiki, iwe ni kwenye mahusiano. Kwa hiyo ni vizuri kugundua vile vile kwenye tabia zetu. Kuna tabia pia ambazo unakuta mtu unaziishi na zenyewe zinakuwa ni sababu ya kukuzungusha kwenye hiyo cycle. Yaani unakuwa uachi kitu fulani, labda mtu ni mlevi, labda mtu ni mbea, labda mtu una tabia fulani fulani. Lakini kila unapoonywa au kila unapoambiwa bado mtu unarudi kwenye ile ile cycle. Sasa utabaki hapo hapo, hutaondoka kwenda kwenye stage nyingine, ni mpaka ushinde kile ambacho kimekuwa ni sababu ya kukuweka kwenye ile cycle. Kwa hiyo watu tujifunze jamani, kama uko kwenye uhusiano au una tabia au una kitu chochote ambacho unajua kwa hichi kimesababisha nichelewe hapa nilipo, nichelewe kwenye mafanikio yangu, au wengine ni kutapanya labda pesa, unapata hela labda unazipeleka huku na kule, hauna mpango, hauna vision ya kufika kule unakopaswa, unakuta unarudia hapo hapo, unarudia hapo hapo, yaani kila ukipata huoni growth yoyote. Jua kabisa niko kwenye cycle fulani, kwenye mduara wa muda mrefu ambao unatakiwa ushinde huo mduara, hiyo chronic cycle, ili uende kwenye stage nyingine. Na zile zipo ni mpaka pale utakapogundua wewe binafsi au utakapogundua kwa kuambiwa na ukubali. Ukubali kabisa. Na hiyo kushinda hicho kitu ni ngumu sana, lakini bado tunaweza pale tu utakapokubali na kuelewa kwamba hii ni cycle fulani naitumikia na ninapaswa niishinde ili niende kwenye stage nyingine. Hapo ndo ambako itakuwa umeshinda, na hapo ndipo utakapoenda sasa kwenye level nyingine. Kama ni level za mahusiano, utashangaa unahama kwenye ile, unakuwa uko matured enough kujua kwamba hata kama utaenda kwenye mahusiano mengine unajua kabisa yes, kwenye mahusiano haya sitataka hichi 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 hichi, sita tolerate hichi, kwa sababu tayari umeshashinda ile cycle. Lakini usiposhinda ukagundua, ni lazima utaenda kurudia tena kwenye hiyo cycle. Utajikuta tena unaingia, hata kama ni mahusiano mengine una tolerate vile vile vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea. Hata kama ni kwenye urafiki utajikuta ni vile vile. Lakini uzuri wa kujua hizo cycle na kuzishinda huwa inakupa picha ya kwamba ni nini unataka mbele. Yaani kama nitaenda kwenye urafiki, ni rafiki wa aina gani ninamtaka, au mimi nitakuwa rafiki wa aina gani kwa wenzangu. Au kama ni kwenye mahusiano, utajua ni mahusiano ya aina gani ninayataka kutokea hapa, baada lakini ya kushinda hizi cycles. Lakini ukiamua kubaki pale pale, jua kwamba utachelewa. Na mara nyingi hizo cycles zinaondoa ile concentration yetu. Yaani unabaki una concentrate kwenye kile kinachokuumiza muda mrefu sana. Unapotezea pale, unakosa ule muda wa ku manifest kile ambacho unakitaka, unakosa muda wa kutafakari yale ambayo unataka kuyafikia kwenye maisha yako. Kwa hiyo unabaki hapa ukiwa unaangalia, oh, hichi kitu kinaniumiza hichi, na unajua vile vitu vina Kausha ndani, yani vinanyonya, vinaumiza sana, na unakuwa una depression kubwa sana ukiwa unaangalia hii cycle. Lakini once unaposhinda alafu ukapona ukaachilia, unajikuta hata uwezo wako wa kufanya mambo, uwezo wako wa kutafakari vitu, uwezo wako wa kufikia zile ndoto zako unakuwa ni rahisi zaidi kulikoni hapa ambako unachelewa kwenye hii cycle. Kwa hiyo ni vizuri kushinda. Ukiona tu mahali hauko comfortable, gundua hii ni chronic cycle, na unapaswa ugundue ni nini halisi unachotakiwa kujifunza hapo kwenye cycle ili uweze kuvuka na kwenda stage nyingine. Kwa sababu hata ndio maana tunaikiwa hata mitihani kwenye madarasa. Ni hivyo hivyo kwenye real life yetu tunavyoishi. Mtoto ili ashinde aende darasa la pili ni lazima kuna mtihani wa kumpima ili aonekane kwamba ameshinda au hajashinda, ameelewa kile alichofundishwa au hajaelewa. Ni hivyo hivyo na hizi cycles na ziko ambazo ndio hizo stages of life. Yaani ni stage moja kwenda nyingine, stage moja kwenda nyingine, stage moja. Na ukirudi, ukishindwa ule mtihani ni lazima utarudia, lazima utakapo, hata kama ni miaka 10, mpaka pale utakapogundua useme, oh, sasa hapa hiki kitu, yani ile nafsi inavyokifu unasema kabisa hichi hapana, sasa nahitaji kuvuka. Kwa hiyo ili usichelewe kufikia ndoto zako, ili usichelewe kufikia matarajio yako, ni lazima ugundue zile cycles, zile chronic cycles, na ushinde ile mitihani ambayo iko kwenye zile cycles ili uweze kwenda sasa kwenye stage nyingine. Nawapenda sana. Hichi kitu nimeongea ni kigumu, lakini ninaamini wako watu ambao wako pamoja na mimi wataelewa kile ambacho nimesema. Kama uko kwenye hiyo stage au hiyo level, utakuwa umenielewa vizuri sana nini nimeongea. Na kama umependa video hii nisaidie kushare, kucomment, na pia kama hujasubscribe naomba uende ukafanya hivyo. Nawapenda sana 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 sana. Bye.